Sijui kama kuna siku umewahi kuhudhuria maziko siku moja, umewahi kuenda makaburini siku moja. Ukiangalia vizuri kwenye makaburi, kwenye msalaba kumewekwa maandiko, kumewekwa maandishi fulani. Kitu cha kwanza kumeandikwa jina la yule ambaye amefariki, na kitu cha pili kumeandikwa tarehe ya kuzaliwa na tarehe ya kifo. Hakuna tarehe ambayo wameweka hapo kwamba huyu mtu atarudi tarehe fulani. Nataka niseme nini? Ya kwamba hapa duniani una maisha moja tu, na katika yale maisha unatakiwa uhakikishe ya kwamba umetimiza kusudi la Mungu iliyofanya anakuleta duniani. Mpendwa wangu, haukuja duniani bure, haukuja duniani kutembea au kushuhudia tu yale ambao watu wengine wanafanya. Mungu amekuleta duniani sababu ana mission, kuna destiny ambayo lazima uitimize. Hakikisha ya kwamba siku imeanza na inaisha, umefanya kitu ndani ya maisha ya watu, umesaidia mtu, umeelimisha mtu, umefurahisha mtu, sababu yale ambayo utafanya hapa duniani ndio yatakumbukwa baada ya wewe kuondoka. Acha hiyo tabia ya kusema nitafanya kesho. Furahia haya maisha wakati uko duniani. Furahi na familia yako, furahi na wapendwa wako, safiri kwa namna ambavyo unaweza. Fanya kitu ambacho kinaweza kikafurahisha moyo wako. Kama ni kununua gari, una uwezo wa kununua, nunua hiyo gari, tembelea hiyo gari. Kama ni kuvaa nguo ya bei gani unaweza kujipatia, fanya wakati unapoishi. Unaweza ukasafiri dunia nzima, safiri. Unaweza ukala chakula gani, kwenda kwenye hoteli gani ukajifurahisha. Fanya chochote ambacho kinafurahisha moyo wako unapokuwa hapa duniani na maisha, sababu baada ya kifo hauna muda wa kufanya vyote hapa duniani. Zaidi sana, hakikisha umempa Yesu maisha yako, sababu baada ya kifo kuna hukumu, na ile hukumu itakupeleka au jehanamu au itakupeleka paradiso, huko ambako utafurahi milele. Usiondoke duniani ukiwa kwenye dhambi, usikufe ukiwa hujampa Yesu maisha yako, sababu utaenda kuteseka huko unakoenda. Tumia muda wako vizuri unapoishi. Hakuna tarehe ya kurudi duniani, kuna tarehe ya kuzaliwa na tarehe ya kifo tu.
Bienve.